Shika Uchebe bana.
Uchebe tuambie, tumeona umekuja na gari, wewe ndio umekuja na gari, umeweza kuendesha hapa Isa Azza.
Kali bana, Uchebe amehusikaje bana kwenye gari ya bwana Isa?
Kwenye gari, maana
Uchebe mambo vipi?
Mambo yote Anko Shamte
tumekuona kwenye gari Uchebe.
Ha?
hapo bana, usitie ubaya Anko Shamte.
Lakini wewe ni mmoja kati ya watu walioileta hapa bana Uchebe.
Lakini tumekuona ukiwa unaendesha. Sio nakuuliza wewe ndugu yangu, mimi sio
Eh? Umeileta, tumeona una drive na nini.
No, unajua unapokuwa Wasafi, ukiwa fundi wa Wasafi kuna vitu vingi lazima ushughulishwe.
Ndio.
Isa akakabidhiwa gari, aje kupewa gari, aje kuendesha gari siku moja. Lazima afundishwe na gari hiyo inaenda vipi. Gari bado mpya. Sasa kama kakabidhiwa kadi lazima kidogo yana tofauti. Hata ukizawadiwa kitu ambacho hujai kutegemea. Kama mwanadamu lazima uko na, kama unavyosema Baba Levo muhao, unakuwa na wasiwasi. Nitagonga au nitafanya nini? Kwa kupitia ango bana Uchebe bana mpeleke mwenzio akachukue gari. Na kataa vipi gari kwa imebaki kwa mwanasibu pale.
Okay.
Yeah.
So umekaa nayo kwa muda gani mpaka kuweza kupewa?
Gari ilikuwa imepaki tu, iendeshwa ile.
Okay. Sawa sawa.
Mwanafunzi wetu vipi Uchebe? Nili Isa gari anaendesha fresh sasa hivi.
Mdogo mdogo, mdogo mdogo, si unajua ndugu yangu.
Mwoga sana kijana.
Unajua ni chombo cha moto ndugu yangu. Si unajua? Ya, lazima uwe be careful kwa sababu barabarani kuna watu wengi. Ndio maana nimemshauri kama hawezi kuendesha vizuri abandike kadi ya Lena. Lena anasaidia sana ukiwa barabarani. Unajua eh? Ya, siogope kama nikiona na Lena nitakuwa vipi. Kwa nimwambia wana Isa ukachukue ile karatasi cha Lena ubandike ili utapomgonga mlo usitafute sababu. Sawa ndugu yangu.
Bwana Isa kumbe Lena bwana.
Mimi sio ndo maana Diamond amewaisa kwa sababu wewe bado Lena, basi bima yako hiyo kubwa.
Bado gari
Ili ukimpasua mtu unaongea na bima.
Bwana Uchebe tujamaliza Uchebe.
Diamond na masiala bana.
Uchebe tujamaliza. Uchebe tujamaliza Uchebe.
Yaani bima kubwa. Sawa kaka.
Eh?
Kwa mimi hapa haina haja siwe Lena. Mimi nakugonga afu na bima kubwa.
Nasepa. Sawa.
Platinum.
Tuko mwezi mtukufu lakini watu wanauliza, au ndo mwezi mtukufu mbona Uchebe kapoa sana?
Sio kwa anafanya nini?
Hmm?
Nitoe nyimbo au?
Eh?
Hata sielewi nitoe nyimbo.
Eh?
Au anafanya nini?
Mambo yako hayajazoea.
Uchebe kapoa.
Lazima
Ule moto umepoa.
Moto umepoa.
nipoe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au sio Muislamu ndugu yangu?
Sawa.
Mwezi kwa mwaka mara moja. Nimebahatika mimi niuchezee. Kuna wengine wako jela ujue sasa hivi.
Yangu.
Sasa mimi nimebahatika kuwepo, lazima nifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Vitu vingine unapunguza. Ndio maana kwenye Instagram yangu nikafuta kila kitu. Kwa mwezi unaingia sote view niko gym, si view niko wapi. Kwa nimepunguza vitu vingi sana. Mwezi ukiisha inshallah tutafanya vitu vingi.
Moto unarudi.
Sawa.
Moto huyu sasa.
Kwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na yule bebi wako wa Kihindi, sijui Muhindi yule, sijui Mrangi,
Ule ulikuwa nao.
Tunaendelea.
ulimpeleka wapi? Siku hizi tumuoni tena.
Mimi mwanamke ambaye sijamuoa siwezi kuishi naye dada yangu. Labda nimjibu tu afu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna vitu vitu vipunguze.
Mwezi wa Ramadhani.
Si kwamba miezi yote ndio usifanye au unafanya kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu sana. Vitu vingi inabidi upunguze. Kama hujaoa mwanamke anakudai kumuoa, mrudishe alipo. Kama unataka kumuoa hivyo sawa. Uweze kuwa unafunga unafanya zinaa, unafunga unafanya nini? Kwa unapunguza fadhila ya funga. Si kama unafunga ila fadhila unapunguza.
Ustaz Uchebe, hivi salamu za pongezi tumetoa eh?
Kwa hiyo
Kwa nani?
Kwa Deti Shilole.
Wanandoa.
Ambao mna finish kisu kisiongeza.
hilo la msingi sana, usitukimbie.
La msingi. Jambo la heri hilo bana Sheikh.
Uchebe pia kuna jambo la kheri Kiislamu wewe.
Alafu nyinyi wote Waislamu kutakiana heri.
Yaani siwezi kukipinga hichi kitu kwa sababu ni jambo la kheri.
Kwa nini?
Chaheri.
Ndio.
Unapotaka kuoa kikubwa tu oa kutokana na nguzo ya dini unavyofanya. Usioe kwa sababu nimfaidishe mtu fulani. Kama muolewa kwa sababu nguzo ya dini, jambo la kheri na mambo ya Mungu.
Inshallah ikawe heri.
Ya kheri.
Kawa kheri.
Neno lolote la kumtia nguvu Deti Shilole.
Namtia nguvu mimi Esma apate mwanaume basi.
Alafu mbali na kumtia nguvu Shilole. Shilole bwana, tunaambiwa sasa hivi bwana Romi kishafanya yake. Shilole ni mjamzito, lakini Uchebe umekaa kidogo muda mrefu na Shilole hata maembe wala yale nani.
We wenye mimba unaona?
Eh?
Wenye mimba waone?
Kwa hiyo Shilole hana mimba Uchebe.
Wenye mimba muwaone nyie. Si wanapostiwa kila siku.
Subiri kwanza tuwekee sawa.
Anakuuliza wewe mwanamke ambaye unabeba mimba, hivi una mimba ulifiche? Si jambo la kheri hilo.
Mbona Wolper tumeona juzi na tulikuwa hatujui.
Sasa ndo muulize mwenzio, mbona mwenzio kaweka tumbo wazi, wewe hujaweka tumbo wazi?
Si bado miezi unaenda wapi?
Hata kasogeza gari ya Isa basi
Hatujamaliza.
Tujamaliza bado
kule.
Sawa, lakini mbali
Shilole, bado tujamaliza bado Uchebe. Tuna mengi ya kushare na wewe Uchebe.
Uchebe watu wanasema kwamba yani wewe mashuti yako hayakuwa marefu sana.
Hayafiki golini kiufupi.
No, afu watu waelewe kwamba jambo la mtoto ni jambo la kheri mojawapo, afu ni jambo la riski. Yaani kama kifo tu kikubahatika ni sawa. Kukaa na mwanamke sio ndo kubeba mimba ndo ndoa itakuwa haiwezekani, hapana. Kama kuwa riski yangu, riski ya mwenzangu, my riski mafungu 7 yake imefikia 7 sawa. Lakini wenye mimba wanaposti na mimba zao na matumbo yao, amba lulu basi hapo si tumbo lake. Tuone tumbo lako mbona mimba.
Unadhani ulikuwa unakwama wapi kuwezesha
Sema?
Mie ona mimi nakwama.
kidogo?
Uchebe sogea huko basi kamera zipate.
Ya nani ulikuwa kidogo unakwama wapi kwa sababu Romi ni muda mfupi toka mwaka jana mwishoni, sasa hivi tuko mwezi Mei, tunaona mambo mazuri.
Baba amenizonga bana, nimemfuata Isa mambo ya mimba tena hayo. Nakwambia dada yangu, mtu kama ana mimba, wenye mimba mbona wanaposti na wanajifungua? Basi subirini.
Kwa hiyo aposti.
Tuone tumbo lake.
Tupe neno moja, Shilole hana mimba au ana mimba?
Sije kama mtu amenenepa mseme ana mimba, unajua eh?
Inawezekana kanenepa.
Kwa nini wewe unaamini Shilole hana mimba?
Ah, siwezi kuja mimi nabeba mimba sasa dada. Ana mfuko wa uzazi mimi.
Sasa mbona unasema tumbo Uchebe?
Ana mfuko wa uzazi.
Jambo la nini hapa? Jambo la kadi na gari uongo.
Hapa ni jambo la kali na gari. Mambo ya uzazi na vifo hapa hamna.
Alafu Uchebe, mbali na hilo, watu wanasema Uchebe, mbona kila siku unafuturu kwa Esma? Una
Hapa na labda niwaambie na kitambaa changu cha sikukuu nimepewa. Yaani hapa tukifuturu na mwezi ukisha kuna vibahasha tunapewa.
Kuna kitu gani kikubwa ambacho kimekuweka kwa Esma kila siku? Tunasikia habari zingine hapa dukani ndo unapofuturu.
Esma. Kwani Esma kwa peke yake sana mama yako kuna Uncle Shamte hapo. Sisi tunaishi kama familia, afu Wasafi ni familia. Alafu sio kitu rahisi unajua kukaa na watu kama hao. Kwa wakikuamini sisi kama familia, hata ingekuwa Nasibu yupo na ningemkuta pia nafuturu, kwa sababu ni mwana familia. Umeelewa? Kwa tuliambiwa tufuturu mpaka mwezi uishe, au ukiisha kuna bahasha tutapewa na mama Nasibu. Nasubiria bahasha yangu.
Bahasha za nini hizo?
Na vipi ikitokea Mama Dangote akaamua kuambia Esma huyu hapo bana?
Ah, Esma kashachumbiwa, mambo mimi siyataki.
Amechumbiwa?
Acha, hebu tuambie Uchebe, tuibie siri.
Esma Esma amefanyaje?
Kashachumbiwa sasa mwanamke mimi namweza wapi? Mambo kununua marenji, madiscover wapi na wapi?
Kwa huenda kuna harusi nyingine baada ya mfungo.
Ah, mimi siwezi kwa Esma ni dada yangu namheshimu. Hata kama ningeoa nisingeweza. Mama madiscover, kununua nyumba, kununua sifa bila siwezi. Yaani kuhaa kisa maana nataka vitu vingi. Kwa hiyo kutoa milioni 15 tu nguo mimi siwezi, nisiwe mwongo. Hiyo ofisi yangu haijafika milioni 15. Nimpe 15. Yaani ndoa tu ndo nakamwacha muda wote milioni 15 siwezi. Nilimwambia Esma, mambo ya kuolewa na mimi kama for free poa. Kama hutaki basi.
Kwa hiyo kama ingewezekana labda ingekuwepo kwa unavyosema hiyo
Kwa hiyo mko msheko plani bwana.
Ikiwezekana mimi nataka for free, si jambo la kheri.
Uchebe, si umesema dadako vipi tena?
Ah, sio tumbo moja.
Kwa hiyo kumbe ni uwezo, sio dada.
Ah, huyu Esma ni dada yangu ambaye sizaliwa naye tumbo moja. Kama ni mimi mwanaume rijari, kama nashindwa kumoa. Kama naye naweza, lakini siwezi.
For free.
Kwa hiyo changamoto ni kipato.
Ikiwa changamoto ni kipato.
Ah, so dada tena.
Mwanamke ni
Dada.
So dada tena.
kipato.
Huyo shemeji ambaye unasema amemchumbia.
Wewe umeona ile harusi ilivyokuwa, mjaona madiscovery aliachwa pale au?
Kumbuka. Huyo shemeji ambaye unasema amemchumbia Esma, unaweza kutuibia siri hata tukamjua?
Ah, Usman tafuta tutanyimwa kibarua jamani, kisa maiki zenu nyuma kibarua mimi hapa.
Ana rangi gani pengine mweupe?
Lakini ana wadhifa kama wa yule aliyotoka, eh?
Kama yupi?
Yule ambaye alipeleka
Yule alopita.
Gari.
gari ya maana kabisa.
Ah, ile line nyingine mkubwa, ndio maana bwana mimi simuwezi Esma jamani, kwa sababu line yake ni kubwa.
Kwa hiyo huyu wa sasa hivi ni zaidi.
Ah, inategemea labda mtoto wa Bakhresa.
Unavyoona?
Tukuelewe lini Uchebe, unatuacha njia panda.
Ah, yani watu wamuelewa. Yeye ndo si huyu hapa mnamuona mama ni mimi nimekuwa mshenga wa Esma huyu hapa.
Kwa hiyo unakimbia tena, unakimbia kivuli chako.
Muulizeni. Yupo hapa bwana Esma, mwambieni.
Jamani Esma yupo.
Dada Esma.
Esma.
Mtazamaji wa Mwendokasi hapa na nini, Esma tuko naye
Tuko na dada Esma bwana.
Esma, Esma habari.
hapa. Esma, Esma jamani, Esma.
Esma new wife in town.
Kwanza amependeza Esma.
Jamani Esma mchumba wa mtu. Mambo mazuri.
Esma, mbona kimya kimya?
Afu Esma, hongera juzi kwa birthday ya Taraji. Hebu tuzungumze kidogo basi hata kuhusu tu Taraji, mambo ya ndoa ya nini shoga yangu?
Hamna, hamna.
Hii Esma jamani, na hebu funga lemba vizuri tuongee.
Lolote Esma kidogo la kusema.
Hebu niache, niacheni jamani.
Esma, hivi ili lemba lako hapa Esma Platnumz shilingi ngapi?
Alafu hii mitandio unayo, sijui bei gani. Mimi niko na jamani Esma.
Huyo ndio.
Esma, mtazamaji.